The tour. Hapa Gede ni sehemu ambao kuliishi watu miaka 5,000 iliyopita.
Wakati huo sasa kulikuwa hakuna hizo microphone. Sasa unaona hizi halls hizi, unaona ile ndio ilikuwa ni mlango wao. Pale tuko na ukuta, halafu tuko na mti. Ni gani ilitoka kwanza?
Ni ukuta.
Ni ukuta because hiyo 500 years back kulikuwa hakuna miti. Ilianza town. Sasa inaonyesha mti ulimea juu ya ukuta sasa. Kwa hivyo ni ukuta kwanza.
Yes.
Ujueleze.
Inasemekana kwamba kama unaona nyuma yangu pale kuna mti ambao mizizi yake imefunga, imeziba kidogo ile fence. Ule mti ni mkubwa sana, miaka huo mti ni miaka mingi kusema kweli, lakini fence ilikuwa tayari ishapita pale, ni miaka 5,000 iliyopita.
Palace. Naona chini kuko na reception court.
This is the palace. Sasa tunaenda kuonyesha ile sehemu ya matajiri. Hii ndio palace sasa.
Hii ni palace.
This is the palace, man.
Sasa hapa ni reception court, eh? Unajua wakati huo kulikuwa hakuna viti. Sasa watu walikuwa wakiketi hapa wakihojiana. Sasa hapo ilikuwa ni as a judgment. Kama wewe mwanamke ama mwanaume umefanya makosa, ndio unachukuliwa hapa sasa unapelekwa huko gerezani sasa.
This is the court.
Sasa utakuta jela ya wanawake ni ndogo kuliko ya wanaume kwa sababu wanawake walikuwa si rahisi kufanya makosa na walikuwa wakipendwa sana na sultani.
Makosa eh.
Sasa utakuta jela yao koti yao sasa utakuta ni ndogo kuliko ya wanaume kwa sababu ya wanaume ilikuwa ni kubwa.
Hata wanawake wa Afrika.
Sasa tunaenda kuona huko mbele.
Kwa hivyo okay,
Sultan alipenda hadi wanawake wa Afrika.
Waafrika pia.
mtu akifanya makosa hapa kwenye koti, tunaona hapa basi ndio ilikuwa ni kotini. Mtu alikuwa akifanya
Hii sasa ilikuwa
Reception na
makosa, huyo
reception court.
reception court.
nani ya sultani alikuwa anasimama wapi?
Sultani alikuwa akiketi hapo hivi.
Hapo kwenye pale mlangoni.
Kama alipokaa.
Yeah.
Walikuwa mambo ni logo, kulikuwa kuna viti.
Hakuna viti. Juu sasa hiyo time kulikuwa hakuna miti. Yeah.
Basi.
Sasa ilikuwa hivi ndio viti vyao sasa wakitumia.
Kwa hivyo ni reception hii. Twende kwa kotini kabisa.
Sasa ni kabisa.
Ilikuwa
Kulikuwa na ceiling.
Ilikuwa imefungwa kabisa.
wamemimina.
Wamemina sasa.
Oh.
Lakini kwa sababu sasa ni kitambo na mvua nini sasa vimeanguka mpaka imebaki tu hizo remains zake ndio zimebaki.
We.
Sasa hapa kuna toilet. Hii sasa ni toilet ya wanaume sasa.
Oh. Hebu enda kunisaidia.
Nenda hapo mwisho kabisa uone. Sasa utakuta ya wanawake walijengewa mbili kwa sababu wanawake walikuwa wakipendwa sana na sultani. Wanaume walijengewa tu hiyo.
Hii ndio toilet ambayo ilikuwa inatumika miaka 5,000 iliyopita jamani. Hii choo ilikuwa ni direct kama unavyoona, ukiangusha ni hivi. Nasikia paka bang.
Na hapa?
Kwa ilikuwa ni mahali pa kuvua nguo.
Tour guide.
Yes.
Nataka kuelezwa na hapa.
Hapa.
Hapo.
Sio kujua wao sasa.
Si huko mwisho hapa.
Bakupia.
Hizo tu ni kama decorations tu kwa kifanya.
Ah.
Unashangaa na mwanaume.
Sasa si unaona hii koti ya wanaume ni kubwa.
Wako ni kwa mabenki.
Hii sasa sultani alikuwa akisimama hapo sasa akiongoza. Sasa hapa mbele utakuta ya wanawake ni ndogo kuliko ya wanaume. Si unaona pale.
Kama tulivyokueleza kwamba the tour lazima tukuonyeshe kila kitu. Hapa ambapo tuko ni mahali ndio ni koti yenyewe ilikuwa inafanyika hapa, koti ya wanaume. Sultan alikuwa akikaa hapa. Hiki ndio kiti cha sultan ambao sasa hivi nimekalia. Wenyewe kuja kesi wako pale, washtakiwa wanajibu mashtaka na kesi inaendelea. Kwa hivyo karibu
Faili ilikuwa zinakaa pale.
karibu sana Gede Ruins, ilikuwa kuna speed.
Sasa si utakuta ya wanawake vile inakaa ndogo. Hapo wanawake walikuwa si rahisi kufanya makosa. Na sasa utakuta yao ni ndogo kuliko ya wanaume sasa.
Acha hii ni kubwa. Inasemekana koti ya wanaume wakati huo ilikuwa ni kubwa zaidi kwa sababu wanaume wamejulikana kufanya makosa mengi sana. Lakini koti ya wanawake inasemekana kalikuwa ni kadogo. Kwa hivyo basi njoo tukuonyeshe koti ya wanawake venye ilikuwa. Kadogo tu kama hii. Imekuwa designed kama hii lakini hii ya wanawake ilikuwa tofauti kidogo, ni kadogo. Sawa.
Sasa tumesema baada ya sultani, sio? Sasa hii ndio kaburi ya sultani sasa.
Kama unavyoona hapa tayari mimi niko kotini. This is women's court kama unavyosoma hapa. Hii ndio koti ya wanawake. Ilikuwa ni ya wanawake, ilikuwa ni ndogo. Inasemekana mwanamke ama wanawake walikuwa watiifu sana. Wanawake walikuwa si watu rahisi wa kufanya makosa. Kwa hivyo karibu karibu, tukiendelea kukuonyesha mambo mengi sana na kufahamisha. Kama hujawahi fika Gede Ruins, hapa this is not expensive. Njoo uone ni jinsi gani watu wa zamani walikuwa wakiishi. Je, kuko vipi? Utajua. Kuna vitu vya thamani hapa tutakupelekea, utaona sasa hivi. Sio mbaya. Lakini upande mwingine kwamba kuna tisha kabisa, maana wa
Shika vizuri.
Sasa hiyo ni kaburi ya Sultani, eh?
Hii ni kaburi ya Sultan.
Ya, hiyo ni kaburi ya King Sultan.
Oh, niangalie.
The pillar tomb.
Yeah.
Yeah, kama unaona hapa Pilato. Hapa ambapo nyuma yangu nimesimama, hapa nyuma yangu kuna ile kaburi ya Sultani. Vile viti ambavyo alikuwa anatumia kukalia, mwenyewe alikuja akasipa hii place. Kwa hivyo kuja uone. Tunaenda mpaka tuone kaburi ya Sultani. Ni hapa ama ni hapo ndani?
Hapo
Na nini ilimuua?
Si miaka yake ilianza.
Magonjwa.
Hakuna. Oh.
Sasa hii ndo kaburi ya Sultani. Sultani alizikwa hapa.
Nimedhani aliuliwa.
Alizikwa kulala ama alikalia?
Wakati huo ulikuwa hulali, ulikuwa ukizikwa ukiwa umesimama hivi, si kama saa hii.
Umesimama? Okay.
Ndio sasa unaona hizo pillar top.
Sawa.
Sasa kwa wapi?
Acha niongee.
Chini ama pale?
Walichimba wakapata hizo mifupa. Hapo hakuna. Hapo chini hapo. Hiyo ndo kaburi yake.
Walitoa mifupa zake.
Wa maajabu ya Musa.
Walichukua mifupa zao wakati wamefanya excavation wakatoa zile mifupa.
Inasemekana hapo miaka hiyo ya nyuma mtu alikuwa
Kaenda wapi?
Wale zingine zilienda kusikiza.
akifa hazikwi kulala kama wakati huu. Alikuwa akizikwa kusimama hivyo.
Hadi za bibi zake.
Kwa hivyo itakuwa ni shimo ndefu, shimo refu kabisa ambao atazikwa kusimama. Sultani inasemekana alizikwa kusimama. Ni maajabu haya.
Alafu hizi sasa ndo kaburi za bibi ya Sultani, because Sultani alikuwa ameoa bibi wanne. Sasa hapa kuna moja, mbili, tatu, nne. Hizi sasa ndo kaburi za bibi ya Sultani sasa.
Naongea nani? Oscar naongea.
Hii sasa ni kaburi za bibi wanne wa Sultani.
Hapo nyuma nimekuonyesha kaburi ya Sultani. Sultani inasemekana alikuwa ameoa wanawake wanne. Wanawake wale pia wakuja akaaga kama unavyoona hapa. Hii ni kaburi ya kwanza ya Sultani. Hii hapa bibi ya Sultani alizikwa hapa, mwingine akazikwa hapa, mwingine pale na mwingine pale mbele. Hizi ndio kaburi za
Bibi ya Sultani.
mabibi
Wa Sultan.
Ya, tukiendelea basi kumbuka ukiwa na unataka kuonyesha tukuonyeshe mahali kwengine popote, unaweza uka comment hapo ukaandika kuwa nataka mtembele mahali fulani, then tutakuletea sisi. Haina shida. Sisi tuko hapa kwa ajili yako, kwa ajili ya kupelekea chenye hujakifikia ukiona. Karibu sana. Lead the tour, man. You must show them what we are doing. Sasa hizi ilikuwa ni kaburi ama ilikuwa nini?
Hizi zilikuwa ni marumu pale, ni sitting room ya Sultani.
Ilikuwa nyumba yake.
Sitting room
Sultani wa Zanzibar ama wa Oman?
wa Oman.
Sultani wa Oman.
Yeah. Alafu hapa tuko na House of the Chinese Cash. Hapa sasa wakati wamekuja kuchimba pia walipata zile pesa za kitambo.
Wale wa China.
Yeah, hao walikuja wajenga kama bank, alafu hao wakarudi.
Hawa ni wa China.
Hawa ni House of the Chinese Cash. Alafu yes.
Okay, nikuulize. Hao naona House of the Chinese Cash. Hawa China walikuja baada ya Waarabu wametoka.
Hao walikuwa wapo.
Walikuwa Waarabu bado wako hapa.
Wako hapa.
Wachina pia wakaingia.
Wakaja wajengea bank alafu
Oh, bank.
yeah.
Okay, kwa hivyo Wachina walikuja wakajengea Waarabu bank. Halafu Wachina wakaenda.
Wakaenda.
Oh, njoo, kulikuwa kuna bank hapa. Ile ambayo nimekuambia kuna vitu vya thamani ambavyo viko hapa.
Hii ilikuwa kama trading center.
Vile vitu vya thamani vilipatikana vipi? Wachina waliingia wakapata Waarabu wako hapa. Wachina wakajitolea kuwajengea bank. Hiyo bank ni hiyo hii room ambayo unaiona. Na hii bank inasemekana after wameenda kulichimbwa kupatikana vile vitu vya thamani ambavyo nimekuambia. Utaviona. Kuja uone bank. Hii the bank me. Hapa ndio kuna kwa zile silver pale manoti.
Ilikuwa ni coins.
Unaona? Hapa ndo bank. Hii zote. Na ufahamu kwamba zamani kwa hakuna note, hakuna ati, ilikuwa ni silver, hizo coins ndio ilikuwa ziko hapa, ndo wakachimba wakapata. Unataka kuiona sasa hivi?
Tutaenda kuziona kwa museum, ha?
Utaziona zipo tu.
Hapa tu House of the Venetian Beach, hapa walikuwa ni watalii pia walikuja wakajenga.
Nimetoka.
Hii ilikuwa ni kama shop yao. Sasa wakati wamechimba walipata zile bracelet, zile pesa ni si pesa, walipata zile mashanga kama earrings za wanawake, zile nini mashanga mashanga pia wakazichukua pia wakaziweka kwa museum. Kwa hiyo tutaenda kuziona kwa museum. Alafu hapo mbele tunaenda House of the
Na ufahamu kwamba cameraman wetu bila kumsahau ni Oscar.
Oscar.
Mzee mzima yule wa tatatata. Si nilikwambia? Kuja wewe.
Alafu tuende tuone House of the Sisters.
Oye, hapa ilikuwa ni nini boss?
Eh?
Nataka niwaambie ilikuwa kuna nini hapa?
Ah, hiyo tu ilikuwa ni njia tu.
Ah, hii ni njia decoration zao.
Decoration tu ya.
Hapo ujue ni bado tuko Gede Ruins. Gede Ruins nakwambia ni mambo ni 45 acres. Kwa hivyo tutatembea sana. Kwingine kuna tisha, kwingine kuna mamanki kibao sana.